Heri ya sikukuu ya Noeli. Leo ni Christmas, leo ndo siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12, siku ambayo ipo kwenye vitabu vya historia, vitabu vya dini na rejea mbalimbali, ikiwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Mimi naitwa Brown Jonas, hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, kila siku tunakufahamisha vichwa vya habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti, na leo ni siku ya matoleo maalum kabisa ya Afrika Mashariki. Gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, zinaandikwa habari ambazo zinaihusu Afrika Mashariki pamoja na hapa nyumbani, zina sheheni kwa kina kabisa. Karibu sana. Lakini kama kawaida pia tunaendeleza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na nikufahamisha neno la leo la Kiswahili na msamiati wa leo ni neno ngawira. Ngawira maana yake ni mali iliyotekwa nyara, hususan kwenye vita. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, nianze na ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo. Habari kubwa imeandikwa bandari ya Dar gumzo Rwanda. Kwa kivipi? Undani wake upo humu leo. Lakini pia makamanda wa polisi watoa tamko ulinzi Christmas. Katika ukurasa wa 5 habari hiyo imeandikwa kwa kina kabisa. Lakini bima mizigo ya nje kulipwa nchini, katika ukurasa wa 3 habari hii inaendelea kwenye gazeti hili leo la HabariLeo. Mawakala watano kizimbani kwa kuihujumu ATCL. Undani wake pia leo nayo imesheheni humu kwenye toleo maalum la Afrika Mashariki kwenye gazeti hili la HabariLeo. Upande wa michezo, habari kubwa, Simba yaibeba EAC, imeandikwa hivyo. Lakini pia Yanga yajipigia Tukuyu. Haya, lakini pia TFF Simba wamlilia kesi. Hiyo ni vichwa vya habari leo. Undani wake hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la HabariLeo ikiwa ni toleo la Afrika Mashariki ili uweze kusoma undani wa vichwa hivyo vya habari kwa siku hii ya leo. Karibu sana kwenye upande wa gazeti la Daily News. Leo pia ni toleo la Afrika Mashariki. Habari kubwa imeandikwa bunge la EAC lataka suluhisho la kudumu kumaliza matatizo ya wakimbizi. Lakini pia bodi ya utalii nchini yajipanga kuvutia watalii zaidi kutoka China. Lakini pia nchi za Afrika Mashariki zajipanga kuboresha sekta ya uvuvi kwa manufaa ya kiuchumi. Undani wake pia umesheheni leo kwenye gazeti hili la Daily News. Na upande wa michezo, habari kubwa imeandikwa TFF yaipongeza Simba kwa kufuzu kucheza hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Lakini pia Tambwe apiga hat-trick, Yanga ikipiga Tukuyu 4-0, na Simba yaipa nafasi moja ya CECAFA kati ya 16 za kombe la mabingwa CAF. Hiyo ndio vichwa vya habari leo kwenye upande wa gazeti hili la Daily News upande wa michezo. Na haya ni matoleo maalum ya Afrika Mashariki kama ambavyo nimekujuza. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu nasi na nikutakie siku njema leo ya Christmas, usherehekee vyema. Lakini kama umesubscribe basi kongole. Kama haujasubscribe ambie ndugu jamaa na marafiki kwamba wanachelewa kujiunga na familia ya Daily News pamoja na TSN kwa ujumla, ili uweze kuhabarika kwa habari mbalimbali za hapa nyumbani pamoja na za Afrika Mashariki, za Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Asante na siku njema.